Shiriki mashindano hayo, usije ukapaki gari lako katika eneo hilo. Na tusonge mbele mtazamaji. Ugonjwa wa saratani ya mapafu ni miongoni mwa magonjwa ghali zaidi kutibu na kuuguza. Aina hiyo ya saratani aidha imetajwa kuwa inayosababisha vifo vingi kulinganishwa na aina nyingine ya saratani. Akizungumza wakati wa warsha inayohusu ugonjwa huo, Daktari Lawrence Atundo Murunga anayehudumu katika mpango wa kukabili aina hiyo ya saratani katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi jijini Eldoret amesema kati ya wagonjwa 158 wanaopatikana kuugua saratani ya mapafu katika muda wa mwaka mmoja, 28 miongoni mwao huaga dunia. Anaongeza kwamba serikali inapaswa kuweka sera katika bima ya SHA ili kusimamia matibabu hayo.
We have patients who have been diagnosed with primary lung cancer who have no known exposure, who have no known cause that they have been exposed to. But we must reiterate that we have many things that we suspect could trigger or could cause what we call risk factors that may cause individual to have lung cancer.
Lung Cancer Toolkit, which is a great resource that would be great reference for healthcare workers, community persons, caregivers, and even the direct patients to get basic information about lung cancer. And so it will be accessible virtually or else online in many websites.
For the government to continue with the investment. We do understand the framework of SHA. There is a good policy in place. We want it to work so that a patient can access care. Also, as a group, we are also really working toward bringing these patients together in support groups or in spaces where they can exchange experiences so that the myths and misconceptions can also be demystified. They can get and learn and even being able to manage their conditions alone at home.
Watu watatu wamekamatwa usiku kuamkia leo kwenye